Kuambia ama kutujuza hilo, nafikiri ni wakati mzuri sasa kwa Mr. and Mrs. Wilbert kujinasi mbele ya wageni waalikwa, onyesha jinsi gani leo hii Mungu amekupatia kitu fulani cha pekee kabisa duniani hapa, naye ni mke wako. Lakini pia nawe utapata nafasi ya kufanya hivyo hivyo. Usisahau ile historia ambayo nimeijuza hapo mwanzo. Karibu Wilbert.
Aliyepo mbele yenu ni mke wangu Mrs. Wilbert Machumu. Nafurahi kuwa naye hapa mbele kwa sababu ndo aliyesababisha kidole changu kuwa kizito. Kwa hiyo nakupenda sana mke wangu, nilikupenda, nakupenda na nitakupenda milele na milele.
Jamani. Niliwaahidi marafiki zangu nitawaua. Nashukuru niko na mume wangu. Jamani. Yaani nakupenda sana mume wangu. Nakupenda sana.
Najua.
Karibuni sana, tunafurahi kumuona kila mmoja wenu amefika mahali hapa. Nafurahi kwa kuwa mmekuja kujumuika na sisi. Mimi na mume wangu tunashukuru sana. Pia mume wangu anawapenda. Si ndio mume wangu? Nimeombwa nitoe historia yetu. Naomba mume wangu nisaidie.
Ilikuwaje kwaje?
Wewe ndo unaijua, naomba uihadisie.
Nilimtambulisha dadangu anaitwa Ana, yule pale, naomba usimame tena.
Dada yetu wa connection huyo, pigeni makofi tafadhali.
Ukihitaji connection jamani utafute. Hapana, natania. Nampenda sana dada Ana. Yeye ni sababu kubwa pia. Nina uhakika Mungu alimtumia ili nikutane na mume wangu. Mume wangu. Ninashukuru sana Mungu kupitia dada Ana nimekutana na mume wangu. Ya, sisi story yetu ilianza 2016, 17. Dada yangu aliniposti status. Kwa kuwa yeye amesoma na Willy, Willy akaona akamwambia naomba namba ya mdogo wako. Kwa hiyo dada Ana akamwambia siwezi kupa mpaka nimuulize.
Okay.
Kwa hiyo dada Ana akaja kuniuliza. Akaniambia rafiki yangu anaomba namba yako lakini he's a good guy. Nikamwambia hapana. Tumekaa siku wiki sijui siku ngapi akanitafuta tena. Dada Ana akaniambia tena, akaniambia Jackie ananisumbua, he's a good guy lakini maybe you can just be friends. Nikamwambia basi sawa, utampa namba yangu na pia na yeye naomba namba yake. Kwa hiyo alivyonipa namba nikaisave Willy Anna. Kumbe na yeye kule amesave Jackie Anna.
Aha.
Sasa nakumbuka alivyonitafuta tukawa ananitumia message ila namuignore. Nakumbuka alikuwa anatuma message mpaka 5 6 then najibu. Yaani nikiwa niko bored ndo na chat naye. Tena sio kuchat, kujibu message. Kwa hiyo it was 2017 mpaka 2018. In kipindi chote hicho sikuwahi kumtext kabisa. Yaani yeye ndo alikuwa ananitext. Siku zote anatumia message, anatumia message. Nikiwa nikijisikia kujibu najibu, nisipojisikia hivyo. 2019 ilikuwa birthday yake. I didn't even know kama ni birthday yake. Niliona tu kuna watu wamempost. Nikasema huyu sinamjua. Kwa hiyo na mimi ni kama siku mbili hivi tulikuwa tumechat, yani like amentext, nilikuwa bored nikamjibu. Kwa hiyo katika siku ambazo tumechat muda mrefu ni siku hiyo. Alafu nikaskip kama siku moja, the next day ikawa ni birthday yake. Kwa hiyo nikachukua picha, I posted him. Nikaandika happy birthday boyfriend.
Okay.
Yaani hapo niliandika tu kwa sababu I used to call my friends, my male friends, nilikuwa naita boyfriends, my friends, wasichana wote wanaita girlfriend. Kwa I posted like that. Akanitafuta akaniambia, "Thank you Jackie, I've never expected kutoka kwako kwamba utanipost." Nikamwambia, "No, it's okay." Kwa hiyo tukachat tukachat. Unfortunately kuna mtu akawa anamfahamu na mimi ananifahamu, lakini hatukuwa na historia nzuri na yule dada. Kwa hiyo yule dada akamtafuta Willy. Akamwambia, "We unamjua Jackie?" Willy akanitafuta hapo hapo akaniambia, "Unamjua fulani?" Na mimi nikamwambia, "Ya, namjua." Akaniambia, "Ameniambia anakujua." Nikamwambia, "I say, hautapata historia nzuri kutoka kwa huyo mtu." Willy akasema sawa. Akamwambia yule dada kwamba namfahamu Jackie, ni girlfriend wangu. Kwa hiyo yule dada akatuma essay ndefu sana kwa Willy. Nakumbuka nikawa namsumbua Willy, namwambia niambie alichokwambia. Willy ananiambia subiri nile kwanza, maana message ya leo ni hatari. Kwa hiyo sasa hicho kikafanya niwe naendelea kumtafuta, naambia Willy niambie, niambie kakwambia nini. Sasa nilikuwa nakumbuka nilikuwa nimeenda Kariakoo, sijui nilikuwa nimeenda wapi nikapotea. Kwa hiyo sasa nikawa namwambia naomba unisaidie, niko sehemu fulani. Ananiambia umeona nini? Naambia naona sijui nini. Ananiambia basi uliza. Nauliza kwa watu. Ananiambia uko sehemu fulani, namwambia niko sehemu fulani, lakini simu yangu ikawa inazima. Akaniambia basi chukua bajaji au bodaboda uende Sinza. Nilikuwa naenda Sinza. Yani unfortunately sasa sikuwa na nauli. Nilikuwa tu na hela kidogo. Kwa hiyo akaniambia panda basi uende sijui wapi, sijui hivyo. Kwa hiyo akanielekeza nikapanda basi, nikamwambia nikifika nitakutafuta. Nilipofika ni kweli nikamtafuta, nikamtext nikamwambia hey, nimefika. Akaniambia oh pole nini na nini, hujapata shida? Nikamwambia ya, nikamuelezea tu nilivyohangaika nini nini, akasema basi pole. Sasa nikawa nataka kujua yule kamwambia nini. Niko naambia Willy niambie, akaambia nitakwambia. Yaani hatujawahi kuchati muda mrefu kama siku hiyo. Sasa nikamwambia okay, basi kama hutaki kuniambia mimi nitakwambia tuna relationship gani na yule dada. Kwa sasa mimi nikamtumia voice note. Nakumbuka nilituma voice note nyingi sana. Akanijibu akasema oh basi sawa nitaongea naye. Nikamwambia it's okay kwa sababu sikuwa nataka issues na mtu mwingine. Jioni yake akanipigia simu. Walikuwa wameenda si wapi, wameenda, akanipigia simu akaniambia niko na huyu dada hapa, akani video call for the first time, akani video call. Nikapokea kwa sababu obvious nilikuwa na shida. Kwa hiyo nikapokea. Akaniambia niko na fulani hapa, akanionyesha, nikamwambia hi, hi Jackie. Baadaye akanitext yule dada akaniambia you know Willy is my friend, tumesoma wote na everything. Ameniambia I didn't know the story ya kwako, kwa hiyo we are good, we can be friends, nini na nini na nini hivyo. Kwa nikasema it's okay. Kwa hiyo sasa from there nikamtext Willy nikamwambia Willy thank you, umenipatanisha na mtu ambaye tulikuwa tumegombana kwa muda mrefu kwa kitu ambacho ilikuwa ni miscommunication, tungeweza communicate tungekuwa sawa.
Okay. Okay.
Basi zikapita siku, from there sasa we started chatting. Tukawa tuna chat and text and text. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimesafiri, nikampigia simu kwa namba mpya. Nikawa namsumbua like kama nakudai nakudai. Akaniambia jamani nani? Kwa hiyo from there sasa tukawa tumekuwa karibu. Hiyo ilikuwa ni 2019. Yeah. Siku hiyo sasa, siku zote hizo kuanzia huko 2017 2016 alikuwa ananiomba naomba tukutane, nakataa.
Ni urafiki tu?
Yaani nakataa, namwambia niko busy au niko nini hivyo. Sasa siku hiyo akaniambia can I see you? Nikamwambia yeah, tunaweza tukaonana.
Okay.
Akaja, ilikuwa jioni. Nilikuwa Sinza, akaja pale akanipigia simu, nikatoka nje. Nikaenda kuonana naye. Akaniambia okay, hi, so finally umekubali kuonana na mimi, si na nini? Nikamwambia yeah. I say sawa, lakini it's okay, we were friends by that time. Kwa hiyo tukawa marafiki. Nakumbuka Willy alikuwa yeye anatoka kazini saa 11. Kwa hiyo kila siku akitoka kazini anakuja kunisalimia.
Lazima hiyo.
Ehe. Sasa mimi sikuwa nimezoea hayo mambo.
Okay.
Anakuja kunisalimia, nakumbuka hiyo siku amekuja kunisalimia, naambia wewe unaenda wapi? Akaniambia nimekuja kukusalimia. Akasema huyu kaka ni msumbufu.
Unajidai hapo?
Nikamwambia haya ushaniona ondoka. Akaniambia Jackie, nimetoka kote huko kwa ajili yako afu unaniambia niondoke. Nikamwambia yes, ushaniona. Nikamwambia basi naomba nikusindikize nyumbani. Akanisindikiza akanidrop nyumbani. From there tunaonana kwa sababu every day akitoka kazini lazima aje kuniona.
Sasa alikuwa akinishusha mama samani.
Ziba masikio mama.
Mama ameziba masikio, nashukuru.
Aya, endelea.
Kwa akinishusha nyumbani, alikuwa ananishusha mbali kidogo. Yaani mbali kidogo na gate. Kwa akinishusha ananihug, ananiambia I love you, lakini namwambia thanks. Yaani namwambia asante au thanks hivyo. Kwa akitoka pale anitumia message ananiambia I'll wait mpaka siku utakapokuwa tayari. Tumeenda miezi mingi mingi kidogo. Nakumbuka that day ilikuwa ni Friday. Ilikuwa by that time nilikuwa nakumbuka naenda sana kanisani. Nilikuwa naenda Jumapili kanisani, Jumanne ibada ya vijana, Jumatano ibada ya wanawake na wadada, then Ijumaa naenda kwenye ibada ya maombi na maombezi, Jumapili naenda kanisani kawaida. Kwa hiyo nikawa nimetoka Ijumaa kwenye maombi. Nimeenda kanisani nikasema Mungu nataka nijaribu hii relationship. Yani and I want to try and naomba Mungu unisaidie ifanye, yani it has to work.
Okay.
Nakumbuka nilienda hadi kwa mchungaji nikamwambia baba naomba uniwekee mkono. Kuna kitu nataka nikifanye. Mchungaji akaniombea. Of course I think labda alikuwa anajua naanza biashara or something.
Una jambo lako.
Nakumbuka that day nilisali sana na nililia sana, nikamwambia Mungu this time I want to get serious, naomba baraka zako. Kwa hiyo nimetoka kanisani, nikamtext Will nikamwambia nimetoka kanisani kwa sababu nilikuwa nimemwambia nimeenda kanisani. Akaniambia okay sawa, take care, I love you. Nikamwambia I love you too for the first time.
Kwa zile I love you wewe ulikuwa unazichukulia poa tu.
Nilikuwa najibu thanks yani siku zote hizo.
Okay.
Kwa nilivyosema I love you too hakunijibu na alikuwa amesoma message.
Blue tick.
Nikasema sasa mbona haya majaribu? Yaani siku zote hizo nimekaza afu leo ananipotezea.
Ikawa story ya mwana qualified. Malizia malizia sasa hapo ikawaje?
Nikamwambia ina maana hujaona text yangu? Akaniambia Jackie, nimekuwa shocked, yani sijaamini. Do you mean it? Nikamwambia yeah, I want to try this and see tutafika wapi. Akasema me I don't want to try. And I've been waiting for this moment kwa muda mrefu and I promise Jackie, mimi I will marry you. Nikasema huyu kaka naye day 1 2 mambo I will marry you tena jamani.
Wow.
Basi tukaendelea kuchat kawaida. I didn't pay attention kwenye point ya marriage. Lakini tumefika 2020 tulikuwa serious kweli, akanitambulisha kwa ndugu zake wote. Sasa shida ikawa kwa upande wangu. Anataka nimtambulishe kwa ndugu zangu hata mmoja, na mimi sitaki. Alikuwa ananisumbua sana, ananiambia Jackie, you're not serious with me, hautaki kunitambulisha kwa ndugu zako, naomba nikutane na wazazi wako. Lakini hapo nilikuwa nishamwambia mama kwamba I'm in a relationship.
Okay.
Akaniambia are you serious? Huyu kijana ni wa wapi? Nikamwambia, nikampa details, akasema familia yake, anasali wapi, anafanya kazi wapi, vyote nikamwambia. Lakini Willy nilikuwa sijawahi kumwambia kama nimemwambia mama about us. Kwa hiyo yeye alikuwa ana force kila siku, tambulisha kwa ndugu zako, kwa ndugu zako. Kwa hiyo ikabidi tu nimwambie, nakumbuka nimwambia kaka Deus, nikamwambia na Dana. Kwa sababu alikuwa ananisumbua. Dana obviously alikuwa anajua. Baadaye nilikuja kumwambia kwamba mimi na wewe tuna relationship, akashangaa, akasema he, kweli after that time kuanzia huko miaka yote leo? Nikamwambia yeah, we want to get serious. About marriage sasa, it was a different case kidogo. Hakuniambia will you marry me direct. Nakumbuka that day alikuwa anahama Kinondoni, alikuwa anatafuta nyumba. Akaniambia Jackie, I need to get a bigger house kwa sababu I need to start a family. Kwa hiyo I was like, okay. Familia. Sikutaka kufikiria kwamba I'm part of that. Akasema kwa nini hauko excited? Nikamwambia no, nimeshangaa. Akaniambia yeah, I need to get a bigger house kwa sababu nataka nianzishe familia. Nikamwambia sawa. Sasa tukawa tunatafuta nyumba, akaniambia when I get this house please let's move in, sijui nini. Nikasema mambo ya move in kwetu hamna. Itakuwaje? Kwa hiyo nikawa tu namtia moyo. Nakumbuka nimwambia dada Ana. Akaniambia wewe Jackie, hayo mambo ya move in yanatoka wapi kwetu? Sasa baadaye akaniambia, nakumbuka hiyo siku akanipigia simu akaniambia nimeongea na mama, we are coming kwenu mwezi fulani. Kwa I was shocked.
Nikawa nimepanic, yani nikamwambia, "Are you serious?" Nikamwambia, "Yeah, I want to marry you, Jackie, I want to marry you." He, nikawa nimepanic. Kuna siku moja akaja akanichukua tukaenda mjini. Nashangaa tumeingia duka akanunua pete. Kwa that was it. Akaniambia, "I want to marry you, we get serious na nini, naomba uambie familia yako." Basi that was our story. Nikamwambia familia yangu, tukafanya process na leo tuko hapa na mume wangu.
Imebaki historia, makofi mengi na vigelegele. Naomba mkumbatie tafadhali. Give her a hug. What a beautiful love story. Na Jackie ni msimulizi jamani. Yaani mbaya nikasema jamani najuta hapa. Maana utakuta mwana basi siku hiyo akaja akanichukua kesho sasa. Sasa kesho yake, nimesahau sasa juzi kabla ya hapo akasema leo. Asante sana, what a beautiful love story. Hongereni sana leo hii mnaishi ndoto yenu sasa.